Unapoambiwa neno Miss Bantu ni neno ambalo linamaanisha vitu vingi sana, na miongoni mwa kitu ambacho kinamaanisha Miss Bantu ni shepu. Wanawake ambao wana shepu kubwa sana hapa Bongo ndio wanaitwa ma Miss Bantu. So leo nakuletea listi ya mastaa wa kike ambao wana shepu na wana mizigo, na hiyo mizigo ndio ambayo inawachanganya mastaa wengi wa kiume hapa Bongo, na ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanatesa sana sana sana. So miongoni mwa hao mastaa ni huyu Malaika Cute. Kwa ambao hawamfahamu, huyu alikuwa ni mke wa Ricardo Momo, then mambo yakatokea, mambo yakawa mengi na wakaachana. So kila mtu yuko na habari zake sasa hivi. Malaika ame move on na Ricardo Momo ame move on pia. Ukimtazama Malaika Cute unaona kuna shepu ipo ndani yake, lakini hii shepu ambayo unaona hapa imefanyiwa surgery na imeongezwa vitu vingi sana. Na ukitaja miongoni mwa mastaa wa kike ambao wana shape kubwa, wana mizigo, huwezi acha kulitaja jina la Malaika Cute. Mzigo wake au shape yake limekuwa likiwachanganya mastaa wengi sana, na miongoni mwa mastaa ambao wamekuwa wakihusishwa kuchanganyikiwa na hii shape ya Malaika Cute ni Harmonize, na hilo limekuwa likitokea mara kadhaa, na kwenye comment pia Malaika akiposti watu waga wanamtaja Harmonize kwamba anaona shape yake, so akae kwa kutulia, kwa sababu anytime anaweza akamapproach kutokana na hiyo shape yake, kwa sababu ni shape ambayo inawachanganya mastaa wengi na ni shape ambayo ina mvuto na ina muonekano mzuri sana. Kuna video ambazo siwezi kuziweka hapa, siwezi kukuonesha kwa sababu kuna sheria ambazo zipo, lakini ukienda kwenye page yake Instagram utaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Yani Malaika Cute amebarikiwa mzigo, amebarikiwa shape, si ndio? So Malaika Cute ndo ambaye tumeanza kumtazama hapo na shape yake kama unavyoiona, mwili wake kama unavyouona, na mzigo wake ndo huo hapo wa Malaika Cute. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama huyu mrembo anaitwa Careen Simba. Kwa ambao hawamfahamu, alikuwa video vixen kwenye ngoma ya Harmonize ile Single Again, lakini pia ni mwigizaji. So anafahamika na baadhi ya watu na baadhi ya mastaa pia. Na miongoni mwa mastaa ambao amekuwa akihusishwa nao kutoka nao kimapenzi siku za hivi karibuni ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, na mzungumzia Pacome. Watu wengi wamekuwa wakisema akitoka naye kutokana na ukaribu na posti au picha ambazo zimeonekana siku za hivi karibuni. So ukimzungumzia Careen Simba unamzungumzia miongoni mwa wanawake ambao wamejaliwa shepu, wamejaliwa urefu na wamejaliwa sura. Yaani kiukweli amejaliwa vitu vingi sana, na ndio maana Harmonize aliweza kumtumia kwenye video yake ya Single Again na alifit kinoma noma kutokana na muonekano wake na shepu yake. So unajua kuna wanawake ambao wanakuwa na shepu lakini wanakuwa wafupi, lakini huyu Careen Simba ana shepu then ni mrefu pia. So unaweza kuona kuna tofauti na mastaa wengine ambao wana shepu lakini ni wafupi. So huyu Careen Simba ana shepu, ana mzigo then ni mrefu. Lakini pia kitu ambacho nakienjoy kutoka kwake, anapatia mavazi ambayo anayavaa yanakuwa yanamweka vizuri na yanamfit kwenye ile shepu yake ambayo ni pendwa, shepu ambayo inapendwa na watu wengi sana. So Malaika Careen Simba bwana ana dunia yake, ana sehemu yake ambayo amejipata, ana mwili wake ambao unapendwa na mastaa wengi sana, na ni miongoni mwa pisi ambayo inachanganya wasanii wengi wa hapo Bongo wakitamani kuwa nayo kutokana na muonekano wake, shepu yake na namna ambavyo anavaa. So tumemtazama Careen Simba, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Hamisa Mobetto ameingia kwenye listi yetu pia, na Hamisa Mobetto bwana ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanaitwa kivutio cha taifa hapa Bongo. Ni kivutio cha watalii pia, anaitwa hivyo kutokana na shepu yake na nguo ambazo anazivaa na vitu vingi sana ambavyo anavifanya yeye. So Hamisa Mobetto shepu yake tunaitambua toka kitambo, shepu ambayo ilimchanganya Diamond Platnumz, shepu ambayo ilimchanganya Majizo, shepu ambayo ilimchanganya Freddy Vunjabei, shepu ambayo Changanya watu wengi sana hapa Bongo. And of course ukimtazama vizuri Hamisa Mobetto unaona kuna design fulani hivi ya shape kama ya wale samaki wa baharini ambao wanakuwa mtu then binadamu, wanaitwa nguvu. Of course mavazi ambayo anakuwa anavaa yanakuwa anamtoa sana kwenye shape yake, na shape yake ni ile shape ambayo haiboi, yani ni kibotabo fulani hivi, lakini mzigo ambao umenyooka. So mzigo wa Hamisa Mobetto una utofauti sana, na mzigo wake ni mzigo ambao umekuwa ukiwachanganya mastaa wengi sana, mpaka Rick Ross yule wa Marekani alichanganywa na mzigo wa Hamisa Mobetto. So unapomtaja Hamisa Mobetto you got to put some respect, kwa sababu ana utawala wake pia, anawakimbiza sana mastaa wengi ya kike kwenye fashion na ana utawala wake, yani mavazi anayoyavaa expensive, ana quality fulani hivi ndani yake, na napenda Hamisa Mobetto anavaa style yoyote ya nguo na akivaa inamkaa, yani inamtoa, haimkatai, si ndio? So Hamisa tumemtazama, ameingia kwenye listi yetu. Stamba na kubarika na watu wengi, Stamba na kubarika na masta wengi wa kiume hapa Bongo na wakitamani kutoka naye kimahusiano. So baada ya kumtazama Hamisa, tukaenda mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Posh Queen, mrembo wa Harmonize ameingia kwenye listi yetu. Posh ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao walikuwa wanafananishwa sana shape na Malaika Cute, yani wana mizigo fulani hivi ya balaa, mizigo fulani hivi ya hatari, na ndio maana Harmonize amedata kwenye huu mzigo, na Harmonize umwambie kitu, yani umwelezi, hachomoki haondoki kwenye mzigo wa Posh Queen. Na Posh bwana anaujuliaga mzigo wake, yani shape yake. Yeye huwaga anavaa hizi sketi fupi ambazo zinakuwa zinamtoa kinoma noma na zinakuwa zinamchora vizuri kabisa ule mshepu wake. Na mshepu wake I don't know kama ashawahi kufanya surgery au ni mshepu OG, sijawahi kufuatilia sana hiko kitu, lakini ninachofahamu mimi kutoka kwa Posh Queen ni mrembo ambaye ana shape ya kipekee, ana shape ambayo inawachanganya watu wengi sana. So Posh Queen pia ana utawala wake na ndio maana Harmonize amedata. Unajua Harmonize ni miongoni mwa mastaa wa kiume ambao wanapenda sana wanawake wenye mizigo. Anapenda sana kuangalia mizigo, anapenda aone shape za kibantu, zile shape za kimisbantu kabisa, na ndio sifa ambayo anayo Posh Queen, na ndio maana Harmonize amezama, amenasa na humwambii kitu chochote kumuhusu Posh Queen. Kuna wananzengo ambao walikuwa wanasema kwamba wametengana, hawapo kwa pamoja, kuna vitu ambavyo vilitokea, akasema Harmonize alimpiga Posh, lakini kama zilikuwa ni story za uongo hivi, kwa sababu Posh mpaka sasa hivi anaendelea kulol na Harmonize na anaendelea kuenjoy na Harmonize. So mzigo wa Posh Queen unauonaje? Yani hiyo shape unaionaje? Ni shape ya Kibantu, shape ambayo inawachanganya mastaa wengi, lakini sio mabantu. So baada ya kumtazama Posh Queen ndo ambaye anatufungia listi yetu siku ya leo kwa hao mastaa ambao wanawachanganya mastaa wengi wa kiume, mastaa ambao wamebarikiwa shepu, mastaa ambao wana mizigo kweli kweli. Posh ametufungia listi yetu. Make sure subscribe na turn on na notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka mwingine tena, bye bye.